Eh, dada yetu Natasha, dada yetu Natasha, la boss, la namba, la boss, la brochette.
Tuone, tuzione. La boss.
Black G anapana 100,000 yake. Ah, papier ikoshe. Disi kwa. Koshe hapo DJ.
Huyu ni president wa Amicale, president wa Amicale des Musiciens asanzwe atwara sasa hivi.
Liste iko.
Salimia tu
Black G wanamkoshe. Black G.
Platform Show.
Platform Show.
Ni haramba umuziki wacu wa 257, haramba abaririmbyi bacu ndetse harambe n'iterambere mu muziki kuri bose. Uno munsi novuga neza ko Mr Champagne na DJ Pro muri make nibo bashoboye kuboneka, ariko n'abaririmbyi bose muri rusange kubera ko basanzwe bafise byinshi bahamagaje abanditsi n'abamenyesha makuru kugira bashobore kugira icyo bavuze ku bijyanye n'ibintu bimaze iminsi ko biravugwa. Murazi ko dufite ama concert menshi atandukanye, murazi ibibazo biri muri industry ya 257. Turafise umwana akiri muto Ocean ariko kuja kwivuza mu bihugu vya Buraya. Turafise uwundi Karim Babel nawe nagikenewe kwivuza gushika umwanya uwo muririmbyi nyene ko asanzwe ari n'umuririmbyi, ariko aratera, ariko haraba impari zitandukanye kuri na biriya, bavuga ati mbega abaririmbyi ko badafasha abaririmbyi gataco ko barakora, ati mbega bimeze gute? Uno munsi rero novuga neza yuko dushe guca nawe mu baririmbyi bavuze ati twe uno munsi dufise ico dushobora gutanga, ariko vyinshi baraza kuvyivugira. Madame Frere, tunawasalimia.
Bwana, asante sana mzee, salama.
Salama kabisa. Mko sawa? Tuongee Kiswahili ama Kirundi ama vyote tunapiga?
Ewa. Vyote tunachanga mzee.
Tuongee Kiswahili juu hapa ni vya msaada.
Tuongee Kiswahili.
Juu vya msaada tunataka msaada itoke kote yote, dunia mzima.
Ndio, Champagne. Champagne wiko aje? Uko sawa lakini unakaza sawa sawa.
Safi sana. Safi kabisa. Mambo yote iko poa.
Bro, vipi?
Ba safi mzee wangu.
Viko aje sasa?
Tunashukuru Mungu.
Champagne kinaanguka, tunaona kinaanguka. Kinaanguka ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na kisasa kinafanya vizuri.
Kinaanguka.
Na ni nyimbo imefungua mipaka na imefungua milango mingi sana kwa msanii Champagne. Tunataka kujua Kinaanguka imesaidia nini kimuziki wako?
Kinaanguka sasa hivi ndio kinaangukia hapa sasa. Tunaanza hii emission juu mimi naona kinaanguka situkamati muda mrefu.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Juu hapo unaona kuko liste ya watu, oni liste inafika kuko 80 personnes wako hapa.
Yeah.
Sasa il faut tutae majina ya watu yote pour que watu wafike wanaelewa. Unaelewa?
Ndio.
Tunataka tufanye nini? Na tusauve nani?
Ndio. Lakini mbele ya kutujibu hivyo, tuko yani muinda siku kwa matatizo mengi. Kinaanguka ni nyimbo imekufungulia na Ikosa ni nyimbo imeonekana wasanii ambao wanaimba Kirundi na yani wamechangachanga na ni nyimbo imejipush kabisa.
Yeah, mchanganyiko.
Tumeona ma platform za nje nje za nani za wapi. DJ Pro, kina Ikosa imekusaidia nini kimuziki wako?
Ya, Ikosa imenisaidia, imenipa matunda, imenifungulia connection tofauti.
Ndio.
Yeah. Na ile connection ndio tunaonyesha sasa upendo wetu pamoja.
Ndio.
Tunasema acha tujikusanye, tufanye tukio ambalo na unajua ukipata ukifanikiwa huku, chukua kidogo ukisogezee watu ambao wanahitaji msaada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukasema nini? Gisi tulipata kidogo huku na gisi Champagne ilipata kidogo, tukasema acha tusogeze yale mafanikio, tuolete, tuoneshe kitu kidogo tunatoa.
Ndio. Champagne, Kinaanguka ni nyimbo umetumikisha pesa nyingi na inaonekana kama ni nyimbo imekuingizia pesa nyingi. Ikosa ni nyimbo umetumikisha pesa nyingi na inaonekana ni nyimbo ambayo imekuletea pesa nyingi.
Sana.
Lakini sasa kisasa tuko na matatizo mu industry.
Kweli.
Tuko mu industry ya plus 257.
Yeah.
Tuko na Ocean ambaye ni mwanadada mtoto mdogo sana, lakini tayari hivi kashatibiwa, lakini hatujajua vizuri. Lakini kisasa tuko na Babel ni mwimbaji. Ni msanii ambaye kisasa afya yake sio nzuri na mnajua kama iko na miezi mingi anaumwa, lakini tunataka kujua nyinyi wasanii mko mnasaidia vipi, mko mnasaidia aje? Na juzi juzi kati tumesikia maneno Mr Champagne iko na show tarehe 22, tarehe 22 Champagne,
Yeah.
Yeah.
tarehe 22 na concert ya wasanii wa kusaidia Karim ni tarehe 21. Watu wengi wengi wakasema kwamba Mr Champagne amejipenda na nini, lakini tunataka kujua nyinyi kama wasanii mko mnajipanga kivipi kwa kusaidia Karim Babel na ni msanii mwenzenu?
Okay. Sasa unaya kufuatana na ile concert ile mimi nilikuwa naandaa le 22. Bon, itakuwa le 22 quoi.
Ndio.
Concert itakuwa le 22 dimanche.
Ndio.
Mwa hiyo concert kwanza kivyangu mi plan yangu ile concert. Nafanya concert kwanza en tant qu'artiste musicien. À partir de ile concert, nilikuwa nasema après concert napasha toa 500,000 yangu yenye ilitoka mu concert, sawa? Kisha ndamobilize ba fan bangu. Wanasikia? Bachange franga ili tusichange ziene twende tuone mgonjwa. Unanielewa? Okay. À part ile tulikuwa na groupe ya WhatsApp. Ile groupe ya WhatsApp kukakuya proposition ya kusema ke concert itafanyiwa ya kumsaidia Karim Babel itakuwa le 21. Mimi nikasema hivi, amoni kama mkitia le 21 Muna préparé concert mu 3 jours, 3 jours, 4 jours. Zile franga ze Mungu anazitafuta mu 3 jours, 4 jours. Bafana ya muziki ya Burundi tunabajua. Est-ce que muko si zile franga zitapatikana kweli zenye Mungu nazo shida? Oh, hivyo hivyo tu. Okay, sawa. Lakini mimi niko na concert le 22. Mkifaa concert le 21 na niko concert le 22. Kwanza ya le 21 sitakuwa parce que niko na événement yangu le 22. Unanisikia? Kingine, déjà pale unaona kama kunaingia, unaona concert zinakuwa déjà mbili. Activité mbili zinagongana. Bon, ikaonekana mu watu wanasema kieno tusauve mutu. Sawa? Sawa, haina problème. Swali ni moja, watu walikuwa wapi? Mgonjwa shafanya 4 mois kwa hospitali. Hii muda wote walikuwa wapi? Ba artiste musicien mulikuwa wapi? Hivi ndio mnashtuka sasa. Banashtuka juu ya nini? Juu banasikia kama mtoto nani yule mtoto Hosea, sawa, alifanyiwa événement. Ndio sababu artiste wanashtuka sasa, kumbe tuko na artiste naye tunapaswa tukaanza tukamfanyia événement. Ile muda wote walikuwa wapi? Alors, selon me en tant que Mr Champagne, naona ba artiste musicien basijifichi nyuma ya concert. Wanifata? Ba artiste musicien tusijifichi nyuma ya concert. Concert be bataleta franga ni bafana. Bien sûr wewe artiste una mobiliser. Lakini be bataleta franga ni bafan. Artiste musicien, ba artiste musicien ya Burundi, tujiguse mu mifuko. Tujiguse mu mifuko, tutoe kila artiste musicien 100,000 100,000. Si banajita ni ba star. Si tuko ba star. Tunapataka franc tusilie. Sidhani kama kwa artiste mwanza akatoa 100,000 anafika na kufa. Sawa, msaada. Kutoa bien sûr ni moyo. Tusitoe juu ya masifa. Toa juu na kutuma utoe. Sawa? Alors, kama unatoa juu na kutuma utoe, ni lazima tutoe ili tuangalie gisi ya kwenda kumsauver ndugu yetu, sivyo? Okay. Mie Mr Champagne natoa 100,000. Tukitoa si wote ba artiste musicien Burundi 100,000 100,000. Na ukiangalia kwa hii liste nilitia hapa tuko 80 personnes. Hii 80 personnes tunapata 8 millions.
Hiyo kazi ni wasanii ambao umepanga watatoa pesa.
Wasanii, wachezaji wa mpira, ma media, sawa, na wa influent tu fulani fulani, ndabataja wote hapo tabasikia. Tukitoa abazikosi na kula pia mbele ya Mungu. Abazikosi bako nazo. Mais volonté si bote tu damu, kila mtu damu kwenyeko tu damu imuchamuke, pa inachamuka wa. Kila mtu aseme okay, na mimi natoa, na mimi natoa, na mimi natoa. 80 nani 8 millions itapatikana. Sawa? 8 millions itapatikana. Concert c'est bien. Ile concert tuseme ni ya bafani. Ba artiste musicien bajiguse mu mifuko. Tuache bunafiki. Bajiguse mu mifuko. DJ Pro tayari anakwambia 100,000 yake anafanya nini?
Mimi nimetembea nayo mzee.
100,000 yake iko nayo.
Mimi hela yangu nishaweka mbashi.
Sawa? Na tukitoka hapa tunaenda directement wapi?
Hospitali mdogo.
Hospitali, hospitali tunaziacha zile franga. Champagne anatoa, mimi nishatoa 100,000, DJ Pro anatoa 100,000. Ba artiste musicien tuko na mafranga. Hatukosi franga, munaenda mu studio munatoa chanson moya ya audio 150,000. Video 2 millions, 3 millions. Sizani kama 100,000 francs bu, 10,000 francs bu kumi itabashinda kutosha juu tuende tusaidie tumsauve ndugu yetu. Okay, sawa. Naweza kata.
Lakini swali langu lingine, hizo saa mia zikitoka, ile show ya Lovente itasiba ma
Okay. Ile show le 21 ibakie. Sawa? Na ile show le 21 nami nitakuwa pale. Ndaenda pale na nitalipa kwa mulango. Sitaimba lakini nitalipa kwa mulango, ndaingia juu ni contribuer. Na nitalipia watu na bisema, nitalipia watu tano. Ça fait 25,000. Pale kwa mulango nitakuwa tu vile vile nalipia. Sawa?
Unajua kitu kimoja Landriki, kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mnaweza mkaandaa concert, mnaandaa concert sio tatizo, unaona. Lakini ile concert mnaenda kupata pesa, yani kiasi gani cha pesa?
Ndio.
Pale kuna wanafanyia concert ni padogo kwanza. Pale sidhani kama kwa hiyo 5,000 5,000 tunaweza tukapata hata milioni 3, milioni 4. Hatuwezi tukazipata. Ni sehemu ndogo, unasikia. Kwa hiyo concert inaandaliwa sio shida, ni vizuri. Lakini sisi wenyewe ambao tunaenda kufanya ile concert, kwanza tujitolee mfuko wetu. Kama tumefanya hichi kitu, ni kwa kutaka kuonesha matunda tunapata miziki yetu, tunayaleta, tunasaidia ndugu yetu.
Karimu ni ndugu yetu. Nadhani uliona vitu tofauti tulifanya. Niliandaa hata vitu ma video wa professional nini fulani, umeona?
Ndio, nimeona ya tumeona.
Ni wakutaka kuonesha kama vile tufanye kitu ki professional. Tusifanye kitu tu bana show tunaiandaa siku tatu. Hii show ilikuwa ni show yenye tunaweza tukafanya tukaifanya hata kustade.
Ndio.
Tukaweka watu wakaingia 2000 2000 3000 3000, lakini watu wakaingia wengi. Unasikia? Tukafanya kitu kikubwa tukapata hela nyingi.
Hela nyingi na kuipatia temps, tunaipatia temps ya publicité ya mzuri.
Tukampa. Tunaipa muda hata mwezi mzima.
Hapana show publicité ya siku mbili ah.
Unaona?
Publicité hata ya mwezi mzima.
Hicho ni kimoja. Cha pili, wasanii wenyewe, unasikia? Wakijitolea mfuko wao, bana tunatoa laki laki moja moja. Kama kisi natoa laki, Mr. Champagne anatoa laki. Ni 200,000 tayari tushapata sasa hivi. Kuna grupu za WhatsApp ziko zinaikaa, zinachangisha changisha 5,000 5,000. Unakutana nafanya hata mwezi miwili. Mimi kuna kila grupu kiniwekaga nawaambia tu bana hamna shida, mimi natoa zangu natoka. Natoa zangu natoka. Lakini binachukua muda mrefu kwa yani muda mrefu mnapigishana makelele afu ile inatoka ni ndogo. Kumbe tukisema hivi tufunge mfuko wetu, tufunue mfuko wetu, kila mmoja atoe laki laki kama msanii, si tunajikubali si yote? Bana mimi ndo msanii, unavimbaga unafanya nini? Sawa. Toa laki laki kila msanii hapa. Unasikia 100,000 100,000 moja moja, twende tukatoe kule. Tukitoa tuko 80 tunapata ni 8 milioni.
Naona mmeandaa list sasa.
List iko hapa. Sasa soma.
Liste iko hapa. Liste tunaanza liste. Kuko majina mengine mimi nishakumbuka saa hii zenye sikuwa siatia.
Ziongeze.
Na inaziongeze hiyo. Mlete bike. Ya nani ya Leki. Nani manager kwa manager wa Sat-B zamani?
Leki Leki Abdul na Wanda Boy.
Nani Abduli. Na rafiki yake nani Wanda. Wanda anamsumbua nani na Sat-B masiku sana. Hiyo sio tabia bien. Wanda naye tutamwandika hapa. Tunaanza liste.
Ongeza kwanza huku sahau Abdul na Wanda Boy.
Abdul na Wanda Boy, choo tubaongeze huko nyuma. Abdul na Wanda Boy, tuko mkipindi ve.
80 Abdul Leki.
Abdul Leki na Wanda Boy.
Na Wanda Boy.
Basi seme wewe tushatoa, mtatoa tena.
Watoe. Hii ni kampeni ya njia ya wasanii.
Ni njia ya wasanii.
Sababu Karim Babel alikuwa ni msanii na wanasema, unajua lawama zilikuja nyuma, lawama zilikuja nyingi. Niliona message za watu wanasema eti wasanii wa Burundi wapendanagi, wanafanyagi na nini na nini. Haya, sisi kwa upande wetu tunaanza mapenzi yetu haya.
Okay.
Tunaenda na hii list tutamwachia mama yake.
Tuacha mamake.
Kila msanii mwanatoa hela anafanya okay.
Sio wanatia okay. Tutajua wasanii ba banafiki na wenye sio banafiki.
Tukitoka hapa tunaenda kwa mganga.
Tutajua basanii banafiki na wenye sio banafiki. Batoe hiyo 100,000. Abatakosa 100,000. Kila msanii kuna manager, kila msanii kuna watu wanamsaidiaga.
Kabisa.
Tunaanza numero 1, grand frère Big Farias. Grand frère nadhani ukifika pale kwa mere umwachie 100,000 yako itasaidia. Tunaenda Lolilo. Ukifika kwa mere umwachie ile 100,000 itasaidia. Mzee wetu Kidumu Kibido, hata ukituma kwa M-Pesa itasaidia. Tunaenda Sat-B Satura Mabafle. Unaoache 100,000 pale kwa mama. Tunaenda Mr Champagne, nishatoa na njoo hizi niko hapa.
Sikia hapa kumeza.
Sasa siko hapa. Tunazipana kwa tapatia mamake. Tunazipana kule baba. Okay, DJ Pro zake zile.
Samili yangu iko mu
100,000 ya DJ Pro ile.
Tuone,
Dada yetu Natasha, la boss la namba, la boss la brochette.
la boss.
Bifesi. Tunaenda Masterland, Vishulov, Epifamba. Tunaenda Black G, Double J, Benturo, Alvin Smith, Erika, Mona Wada, Melody, wanani wa Best Life, Timase, Tuma Franga Papa, Thompson, Zevosi, Walase, Samila hautakosa.
Venturo.
Unafanya karaoke. MT number 1 unaishi Bulaya, tuma franga. Akes Down, uko na media na uko msanii, uko na franga, ukosi franga. Gaga Blue, au ukosi franga, ulifanya klipe za ajabu. Bidondo, uko na franga, unausha makayabo. Emery San, uko na franga, unafanya karaoke.
Karaoke kila siku.
Olege, muziki yako inavuma hii masiku ajabu. Uko na franga na Mutresi unapitaka.
Na mtre.
Unaweza kusema unapita Mutresi kisha useme una franga. Berry Music, kama uko wasanii wanavuma masiku naona vuma.
Ni hawa.
Toa franga. J Fire, uko na franga, uko unatembelea artist. Fabilob, uko na franga, ulifanya featuring na Sat-B. Araflo, uko na franga. Kwanza tukikutana kila siku akose kunipatia Jimmy. Rally Joe, uko na franga, usijililishe. Dog B, uko na franga. Lopes le Miracolo. Ataka mko mkomite metoa. Hapa hakuna vingine ni kutoto, nataka tupate 80 millions. Saido ni bazongisa. Uko na yaze masiku ajabu. Hey, nadhani wewe tuko boss. Utakosa vile. Kwanza wewe utatoa 100,000, utatoa 100,000. Toa tu 100,000, hakuna shida. Utatisikia tu basi.
Hii ni kampeni ya Samil Samil.
Kampeni ni sami sami sami. Saido Berahino, l'international, le professionnel. Toa 100,000 papa, uko patron.
Fiston 4G Abdourazak. 4G tulikupatia juu naanza magoli inene match moja, utatoa hautakosa. Bibi yako katembelea gari ya ajabu. Cedric Jabey. Ewa usikose, usikose toa franga mzee wa kazi. Akakaza aktire. Akipiga kwa natoa balo, akipiga kwa natoa balo. Mzee wa kazi toa 100,000. Tuko hapa majina niko nataya. Aba mupartage hii video, muipartage na mbatumie. Kata ka kipande, mtumie kila mtu video na mconcerne.
Pasi yake.
Jonathan, hapa ni ba joueur sasa. Hapa ni babosi iko na franga. Hapa kosi la, toto sauver. Okay. Ferre iko na franga na tuwe. Ngando wa Misi. Tuko na shida ya msaada mzee. Nyange Omari, tuko na shida ya msaada 100,000 francs ni 100,000. Hey. Amiri Pro producteur kila siku naingiza franga
Studio.
ku studio ajabu. Koli unafaka yako tena kwa producteur uko si franga. Kent P director tena manager ya Sat-B.
Direct.
Huko manager na alikuwa manager wa msanii wa Tanzania nani?
Lali. Enoch Bella.
Bela huko mtu ajabu Kent P usililie. Landry Mugisha ndio boss sasa. Landry Mugisha boss wa Akeza.
Atoe frank
Toa 100,000, toa shida 100,000. DJ Paulin Vie, kwa hizo freshere ya 100,000 haikosekani papa. Boss wetu, toa 100,000 tu tusaidie mgonjwa.
kabisa.
Yeah, Rantam DJ.
Good night.
Baba sina jina zao sijui. Batoe tu 100,000.
Phil Bite, Zenobino, DJB
Ni wengi.
Ah, batoe tu, bote tunataka tu bote tu batoe tu 100,000.
na ni wengi.
Tuko na besoin tu Rantam DJ.
Kundi group moja.
C'est hapo ndio Rantam DJ.
Tena wako
Batoe tu, tuko na besoin ya 100,000 itoke kwa Rantam DJ.
Watatoa. Watatoa, wako vizuri.
Isai.
Watatoa.
Isaac TV tunataka kwa television sasa mko Afrika franga masiku ajabu.
Mwiti.
Ni sababu na hozi. Mko piga franga. Isaac TV. Mutoshe tuko na besoin ya 100,000. Tunaenda E-Top TV Landry. Utoshe na wewe, mutoshe franga.
Landisha sema atatoa.
Okay.
Atatoa.
Buja Iti. Nani Kukei. Mutoi tuko na besoin ya 100,000 kutoka kubuja Iti. Platform show tuko na besoin boss wa platform DJ Pro.
Ah, mimi hizo ni zangu nimetoa na nitatoa za platform kivyake.
Acha anatoa platform merci. DJ Fanny hata kama hii masiku uko mchangamoto ya bado wanataka kunyang'anya mapare yako lakini tosha 100,000 ukose uko na franga mama uko na franga. Na bale kwa kufuatilia fuatilia tutafuatilia dossier pole pole. Usiko na problème mama tuko juu yako. Jos D. Wakobo nani Sosokei marehemu yo rest in peace marehemu lakini Jose Question G atoshe atatoa nani sika ndugu yake yule mwiko chini.
Albi.
Albi umwambie hata Albi atukutumie. Weste uko na franga juzi juzi ulifanya mariage. J Kiboko uko na franga tuko na besoin ya 100,000.
Best life.
Ba wewe ndio best life. Tunaenda Abel Gospel, Abel Gospel.
Abel.
Que Dieu vous bénisse. Yako ishatoka tu. Landry utabakia mdéranger mnaiona mwe naye.
Abel atatoa.
Oui. Nani King Fresh Records ulitoka Ulaya huyu nani bale wa Konangwe ni wewe tu ndio boss ni wewe na Konangwe tuko na besoin ya 100,000 vie tuko na besoin ya 100,000 iende kwa hospitali. Frank Generation 80 tuko na besoin ya 100,000 iende kwa hospitali. Yani Kelly wa Ingo ule dada ngwana franga ule
Yeye alikuwa na pesa.
Mabuja tuko na besoin ya 100,000. Eitizo Technologie producteur uko patron uko na tuko na besoin ya 100,000. Kiyoyo Juma from Hollande, le boss des boss. Wewe unapenda wasanii. Juzi juzi ulinitumia franga. Kiyoyo Juma, uko mtu wa ajabu. Bochum, president wa Amicale des musiciens. Kwanza wewe tungeanza na wewe. Il faut utatosha. Kebi Boy, ulienda France.
Atume franga.
Tuma franga, hata kama utumie rafiki yako franga. Tuma franga tusaidie mgonjwa. Negative atatoa ni anafaa comedy. Tuma besoin ya 100,000 kwako. Gentrino, tuma franga, uko na bibi wa Bulaya. Oui, batatuma, batatoa franga, batatoa.
Shani Queen, huyu ni Shani Queen?
Shan Queen, Chanela. Uko napita kutrasa hii masiku sana. Usiniambie uko unapita kutrasa usiniambie una franga. Utatoa 100,000. Bell Nice, Madame Satibi Satura. Satura Mababa star hapa mu Burundi. Bibi yako haizikosa franga. Mtoto wenu yuko na santé ya ajabu. Tunaenda Andiler Baby Banco producteur. Tuko na besoin ya 100,000. Joe Elare. Tuko na besoin ya 100,000 kutoka kwako. Abdul alikuwa manager wa nani wa Sat-B hivi wa Kebi na hivi wa Black G.
Waleki, wa Sat-B, wa KB na Black G.
Iko na franga, akose franga. Tunaenda Wonder Boy.
Wanda Boy.
Tuko na besoin ya Sam. Kwanza nilisahau sasa tukafanya hivyo, tungekuwa live hapa kwa Facebook. Bibaki kwa Facebook. Mais c'est bon, tunaenda kwa hospitali, majina mengine tutakumbuka.
Vitaenda tu. Hapa tumeshapata 100,000 za watu wawili, zangu mimi DJ Pro na Mr Champagne ni 200,000 hivi, tunaenda kwa mganga direct tufikishe, na ili sisi tutamwachia mamake na Karimu kwa ajili ya wasanii na wacheza mpira.
Ni champagne.
Walilaumu kwamba wasanii hawapendani, Karimu alikuwa ni msanii. Tunatoka na 200,000 francs za leo leo dakika 5 tunazipeleka kwa mganga na lise tumwachie mama yake. Kwa hiyo kila msanii tujitolee kwa ajili ya Karimu. Karimu ni ndugu yetu.
Majina tulitaya majina.
Hakuna kisimu ambaye mtoto atakuwa anazichukua, anaanda ana
Ni hivi Landry.
Hakuna kuandaa.
Ni hivi sinafanyika leo hii hapa. Wengine akitaka kutoa, kama ni haya, kama ni KNP tunaenda.
Sasa ona.
Tufanye hii ni kampeni, tusilali.
Tusilali. Mie ni kazi tunakuwa naenda na wewe journalist, tunaenda na journalist.
Inabidi sisi tu tunawafuata. Journalist tunaenda KNP tupe franga.
Tunaenda tunaingia pale kwa Sat-B. Sat-B tuko besoin 100,000. Oh,
Tunaenda nazo.
Ingekuwa sawa.
sina, tunaandika pale Sat-B alisema Sat-B
Ni sawa.
Unapaswa mfanye simu, mfanye vraiment.
kumsaidia. Hey, tunaenda tunakwenda kwa kampagne.
Kila siku tukijua bana Sat-B tupo programu ya siku fulani.
Yani tunaenda tuna filmer.
Tunaenda kwa Sat-B tunachukua franga.
Hey, sawa?
Ushon. Ilifo tubitumikie tusilali.
Tusilali. Bote bakitoa tunapata 82 8 millions 200.
Kazi yetu hii. 82 millions. No, 8 millions 200.
8 millions 200 kipatikana deja inafunga pengo pale, franga mingi.
Ni franga nyingi.
Bon, tuna hospitali.
Ngo
Tunaenda.
il faut yuko ngo uwo muririmbyi avugwa cyane gose. N'umwanya tugiye kwa muganga kugira dushobore kumushikira, dushobore kumubaza vyinshi, dushobore kumenya uko yuko biragenda kugira uwo muririmbyi ashobore kuvugwa. Murazi neza ko amaze amezi menshi atariko arivuza, ariko abaririmbyi umwe bavuze ati umwe azoratanga 100,000 100 kugira bishobore kugenda neza cyane gose. Abaririmbyi bashobore gutanga imiliyoni 8,200,000 by'amafaranga y'amarundi kugira bashobore kugira ico baterereye. Gikuru concert ngo nishaka kwinjiza miliyoni canke 3, ariko ngo batanze umwe 100,000 100 ngo vyoryoha cyane kuruta. Nitwigira tunigwe ifuko tugenda kwa muganga yabisho kugenda neza cyane gose. Top TV tumaze gushika kwa muganga abaririmbyi, nuvuga neza yuko turacatoza nkuko babonye babwiye barasoma ku maliste amafaranga 100,000. Black G pesa
Sasa nitatoa mimi lazima.
samba saa mia, lakini siaka ni saa mia
Sioni kwamba kama zinaendelea kazi zangu. Mtu haraka wala.
samba Champagne, zile pesa nadhani mlikuja nazo. President Sami.
Sasa ile hapa.
Sami.
Black G anapana 100,000 yake. J Pro anapana 300,000 yake. Leta biki kwa tukoshe.
Kuna zero. President Patrick Asante.
Ah, papier ikoshe. Disi iko hapa. Koshe hapo DJ Pro.
Huyu ni president wa Amicale, president wa Amicale des Musiciens asanzwe atwara abaririmbyi.
Liste iko.
No mwanya twashyize kwa Karim Babel asanzwe agwariye.
Black G koshe okay.
Umuririmbyi wese tuzogutanga 100,000.
DJ Pro koshe okay. Mr Champagne okay.
Sami 100,000 kugira bishobore kugenda neza.
DJ Pro okay. DJ Pro.
Sasa hivi aho chapika
Salimia tu lazima.
Black G wanamkoshe.
Tayari tayari.
Black G ndio. Mr Champagne. Lopsu.
Liste hiyo, liste chunga. Liste hii tuko tunachanga ba artiste musicien. Tunatoa kila msanii 100,000.
Wasanii wanapanda Sami mbele ya kuimba.
Si mnasema mko bastare? Sasa mnaongea kama okay fuata. Ni pole pole. Basi tuwa promotion. President acha nifanye tuwa promotion. Sasa wao ni na
Na hiyo kama madogo kazi nyingi.
Acha ni tena. Leta basi telefoni leta kamate mimi peke. Leta kamate. Basi kamate.
Simu yenyewe usitumike simu nzima kuona hiyo.
Acha wewe unatumika. Okay, sasa hapa tuko hospitali, tukiona Karim Babel. Deja ba artiste musicien tuko tunatoa mchango, kila artiste musicien atoe 100,000 francs bu.
Inabidi aondoe tu.
100,000 francs bu ni 10,000 10,000 kumi tu. Sawa? Tunasema tuko ba star. Sawa. Okay, kutosha ni roho. Atuoblige mtu. Lakini pako liste hii ba artiste wote tunawatia na ba influent artiste na watu ba influent tuko na grand frère Fariaze, Lolilo, Kidumu, Sat-B, Mr. Champagne, DJ Pro, Natasha, Bface, Masterland, Vishu, Epifamba, Black G, Double J, Benturu, Alvin, Erika, Monani, Mona Warda, Melody, T Max, Nani Thompson, Walase, MT number 1, Akese, Gaga Blue, Bidondo,
Wote.
Simu yangu hiyo, simu yangu hiyo mwanangu.
Emerison, Olege, Berry Music, J Fire, Fabilove, Araflo, Dalijo, Dogby, Lopes le Mirakilo, Saido Ntibazonkiza, nani Beraino, Fiston 4G,
Lopes imo Master Music.
Master Music, acha kutukoroga. Jonathan, Ferre, Ngando. Kata, tuko tia fujo hii. Tuko na president kwa hapa. Amiri Pro, Koli, KSP, Landry Mugisha, DJ Pole, Rantam DJ, Isaac TV, Hip Hop TV, Hit Top TV, Buja Hit, Platform Show, DJ Fanny, Josdi, Weste, J Kiboko, Abel Gospel, Kim Records, Kim France, Frank Generation 80, Eli Ingo, Etizo, Kiyoyo Juma, Bochum, Kebi, Negative, Gentrino, Chanela, Bel Nice, Andilek Baby Banco, John Elare, Abdul Leki na Wonder Boy.
Hao wote Samir Samir.
Deja Black G anatoa 100,000 yake. Black G huyu ashatoa 100,000 yake. Okay. DJ Pro anapana 100,000 yake. Na mimi Mr. Champagne nishapana 100,000 yangu.
Pesa hii hapa waione kabisa, pesa hii tushatoa ndio hazihesabia zinaenea kabisa.
Bengine liste inabakia hapa. Njoo hizi franga hizi. Ndio hizi. Zinaenda tushatosha, ça fait 300,000.
Laki.
Bengine ba artiste tunabangoya, liste iko hapa.
Tayari wengine wa artiste.
Ukipana franga wanakoshe, okay.
Mzani hii list hakuna kufuta mwana hakuna kusema mshapana mshafanya hivi.
Sawa. Ndio vile tusaidie. Tutoshe franga, tusaidie mgonjwa. Ikienea tuko 88 millions 200. Tupane, tutie moyo ya kupana. Tuko hospitali hapa sai. Tutie moyo ya kupana. Karibu wapi? Asia siwezi ingia kule. Mutoe franga, tuache unafiki, tuache kujitapa, kisha tufanye rêve. Tufanye maevre. Ndio hivyo. Tunatoa muziki kila siku mu studio.
Za franga nyingi za mamilioni.
150,000 video.
Kunzi wa Platform Show, kunzi wa Hitop TV, novuga neza gushika no mwanya nako turi kwa muganga, turi mu bitaro, novuga neza ko twaje duherekeje abaririmbyi baje gufasha Karim Babel. Murazi neza ko amaze amezi menshi atamerewe neza, murazi ko amaze iminsi atamerewe neza, ndetse abaririmbyi bagiye mu migumuko, baragumuka, barava hasi, baragihagurukira ico kibazo, baravuga ati gukora show vyonyene ntaco vyoba bitanze, ntaco vyodufasha, kubera ko amahera yova muri show yoba ari amahera makeya, ariko nka hamwe abaririmbyi bose twotanga umwe wese 100,000 100, twava turonka andi mafaranga yiyongereye kwezi tuzoronka muri show. Abaririmbyi rero baca barahaguruka, bamwe baravuga ati urutonde nguru, ndibona turi kumwe na president wa Amicale des Musiciens. President, gute?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Turakura mu kiti.
Mahoro cyane, Andre.
Ikibazo kiri mu muziki uno munsi kiri ku baririmbyi, ndibaza murakizi, ndetse ndazi nayo mpamvu muri ngaha, ntabwo ari ikibazo cyo kubura sponsor cyangwa kubura ibiki, ariko dufise umuririmbyi agwaye, ndetse kuri mwebwe gushika uno mwanya Amicale des Musiciens ibivuga ku iki?
Ega iyi iri ngaha ni Amicale des Musiciens du Burundi. Turiko dushira inguvu hamwe, turiko turasensibiliza abantu bashoboka kugira ngo uyu muvandimwe wacu ashobore kuronka ayo mafaranga akwize igitigiri kuri ayo 60 millions, ashobore kuja kwivuza hanze.
Yego.
Ico nico kintu gihambaye cyane kuri twebwe.
Perezida, abaririmbyi baragiye hamwe baravuga ati reka dutegure akantu k'ubwenge, dukore show ishobora kuzotuma turonka amafaranga na makeya ashobora gufasha Karim Babel. Ariko abandi bamwe mu baririmbyi baravuga ati burya naho twakora show ayo mafaranga yava make, ati reka umwe wese atange amafaranga 100,000. Ndabona bagoye n'urutonde. Kuri wewe, nk'umukurambere, nk'umuntu baboneye izuba, mubivuga mu ico ciyumviro cabo mucumva gute?
Murabizi neza, abaririmbyi b'u Burundi ni incabwenge, barazi vyinshi, barafise ivyiyumviro bitomoye, kuko murazi no mu ndirimbo zabo bama bandika ibintu bimeze neza, ibintu bihanura abantu, bihamagarira abantu bumwe, gukundana, kubana neza mu mahoro, gukunda ibikorwa. Iki cyumviro bazanye ni icyumviro cyiza, tuza kugikorera ko naco nyeko ni icyumviro cyiza. Donc hari abaza guterera, hariho n'abandi bazoza muri iyo concert kugira ngo bashobore kubwira abazoba bari muri concert bashobore guterera. Ico iyo ni intererano nayo nyene mu zindi ntererano. Yego.
Ego, muriko murafasha cyane, ariko abakunzi b'umuziki cyangwa kuba dukora no mwanya bamenye ko ibintu bigeze he, nike kintu bababwira kugira bamenye ingene ibintu biriko biravansa. Donc ndavuga ingene ibintu biriko biratera bija imbere, nkamwe nk'abantu maze iminsi mbona muri ko iki kibazo mwacifatiye mu ntoki.
Ego, murazi hariho concert yatunganijwe igiye kuba so samedi kuri Kozi. Iyo aba artiste barayiteguriye neza, abantu bazoba bahari n'abantu bazoba baje gufasha Karim Babel.
Ni ukuri tworonkeraho n'akaryo ko gutera akamo Abarundi batwumva yuko boza ku bwinshi aho hantu kugira ngo dushobore guterera umuvandimwe wacu, kuko uno munsi ni Karim, ejo ashobora kuba ari uwundi.
Ego, reka gushika n'umwanya turacari hariho n'abari duje kubaza perezida, ariko turi kumwe n'abandi baririmbyi nabo bashoboye kuza gushigikira Karim Babel, ndetse tumaze iminsi tubona bariko bariruka cyane. Black G, turakura mu kije mumeze neza.
Ndaramukije nanje ariko turashima.
Ni ukubandanya twihangana, sinovuga ko ibintu ari byiza cyane, ariko kuba tugiye amana byo reka tubishimire Imana n'umugore wacu kubona agifise agahemu nkemu zo guhema. Uno mwanya uri mu bantu bariko bariruka cyane kugira Karim Babel ashobora kuvurwa mu kuronderera ubufasha ahantu henshi hatandukanye. Nkamwe nk'umuntu yamubaye hafi, mubona ibintu biko bigeze he, biko bigenda gute?
Ko bigenda neza vraiment, Imana ifashe, kuko urashobora kumva barajenga avuga ngo isaba ya vitu vinaenda sawa, naona mambo yanaenda sawa kwa sababu tulipoanzia na mpaka sasa.
Matatizo kaka.
Kwanza nitoe shukrani kwa vijana wote wa Burundi. Naweza nikasema ni kama Burundi zima, kwa sababu mwanzo ilikuwa inaonekana ni watu tofauti, lakini leo tumejiunga sehemu moja. Nitoe shukrani kwa vijana wote tuliosimama kidete kusema Karimu aweze kupata matibabu.
Ndio.
Mambo yanapoelekea ni mazuri, na naamini kama Mungu ataweka wepesi, mambo yatakuwa sawa.
Ndio. Black G, umetumika sana na umesaidia sana kwa sababu Karim Babel apashe kupata matibabu na kisasa tunamazima siku tuko tunakuona uko nakimbia sana kwa sababu Karim Babel apate watu wa kumsaidia.
Ndio.
Kisasa tumeona kama wameenda kumchota na ni vitu ambavyo vinapeleka pesa nyingi.
Ndio.
Zile pesa milioni 60, ukiangalia vizuri panakosa pesa ngapi kisasa kama mtu ambaye kanakimbia nyuma ya hivi vitu?
Hapa kama unaona tuko kwenye mahesabu, kuna pesa iko benki, tumechukua pesa yote, lakini nadhani mpaka jioni jibu litapatikana pesa ambayo ipo, na kuna wadhamini ambao walisema tukiombia pesa ambayo tuko nayo yote watatoa za kubaki zote.
Ndio.
Kinachohitajika ni kufanya kila kitu cha Karimu ili aweze kusafiri, kumtafutia makaratasi yote, dossier medical, tutende ku solidarité ministère pale na tutafute hospitali kwa nje ili tujue kama Karimu anaweza kaondoka lini.
Kisasa Karimu yuko wapi?
Karimu sasa hivi kwa hospitali kama hapa tulipo, ukiingia tu hivyo unamuona yuko mdialize, wanamsafisha damu.
Mdialize mpaka watu wajui ni vitu gani?
Dialyse ni appareil ambazo zinasaidia kufanya kazi tofauti appareil ya mafigo.
Kumchota.
Mafigo gusi yanachujaga damu, yanafiltre damu. Sasa zile zinakuwa zinamsaidia kuchuja damu kama gisi mafigo yake yafanyi kazi, na kuchukua damu chafu kuitoa na kumuongeza safi.
Ndio.
Yeah.
Asante sana kaka.
Nashukuru pia.
Ndio, Champagne. Vipi kaka?
Safi safi.
Sawa. Wewe ni msanii miongoni mwa wasanii ambao wameleta wazo la kupana samiri samiri kwa kila msanii, na kisasa umefika kwa mganga, unaona president wa Mikali ikanakimbizana na pesa, kisasa iko mdialize, Karim Babel uko unamchota damu, kiwe unavichukulia aje kisasa?
Tuko poa. Yeah. Ndio. Yeah, unajua kwanza ni habari moja yenye inauma sana na kwangu mimi nikasema tufanye urgence sana. Urgence sana parce que de plus wanasema tukisaidia kipata voyage kipatikana nyo itakuwa vizuri tena plus zaidi. Selon mie ba artiste musicien hizi franga ndio mimi wakimbizana na bwa papier. Leo tuko suga, leo tuko le quantième. Leo tuko le 19. Nadhani ba artiste msiku mbili hamtakosa 100,000. Kila artiste musicien iko na manager, kila artiste musicien abakosi tu franga biko na franga. Papier iko hapa ba artiste bote, artiste mwa kutoa tutatangaza ndafa video, artiste fulani ya kutoa franga. Musione aseme oh franga zilitokaka kisha aseme nene data ya majina ba artiste fulani ba kutoa franga. Tutoe franga, banasema kila siku la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mimi nishapana 100,000 yangu naitika leo sitakula, lakini mgonjwa apone. Sawa? Usikuwa kuna 100,000 wewe uende kunywe pombe ukose usaidiane. Tusaidie mgonjwa. Ba artiste wote majina tulitaya gisi mko hapa. Mgonjwa yule baenda mtosha bamshota maji. Kisha naona ni vitu wenyewe bina nani sana, binaluma sana.
Ndio.
Yeah.
DJ Pro, huyu kama msanii ambaye amekuwa wa kwanza wa kutoa pesa hizo 100,000, kazi ya kutoza hizo pesa itaendeleaje? Inapangiwaje?
Tulijikubalisha leo kama gisi tulianza kule chini kwamba tutakimbizana na wasanii wote. Tunaanza safari leo, tunajipa kazi ya kusema Tutembelee kila msanii kwa ajili ya collect hizi hela, tuonane na president tumkabidhi yeye. Umeona, ni kazi tunajituma na tunajituma sababu ya ndugu yetu apone. Unaona, leo ni kwake, kesho ni kwetu. Unaona, kila mtu anahitaji msaada hapa duniani.
Ndio.
Yeah, ndio vitu vikubwa ya.
Yesa, kushukuru mwanya novuga neza ko ndabona mukuru we na Los vipi?
Hapo hapo mwana.
Kusawa kaka.
Niko poa.
Pole sana kwa magonjwa ya petit frere.
Nashukuru Mungu bana, ndo part of life inaitwa kwa.
Ndio. Kisasa uko nakimbia sana kwa mdogo wako kwa sababu hawezi pata matibabu. Nani alikuwa ni msanii mzuri na amefanya nyimbo kila mtu kisasa kila mtu anajua kwa sababu naona tatizo zimo ndani kila mtu anajua, lakini ukiangalia vizuri wasanii wako wanasaidia aje? Yaani kiujumla.
Naweza nikasema kwanza moja, nishukuru kwanza ile wazo lenye Champagne alichukua ila kufanya kila msanii kila mmoja mmoja alete 100,000. Juu tukija kukusanya tuko zaidi ya hatuko hata 80 mzee, tuko zaidi ya 80. Tupo wengi, kila mmoja akileta hiyo 100,000 100,000 ni hela ndefu. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukuchangia, yani ili wazo lake aliloleta ni wazo nzuri sana, sababu tunaweza tukakava pengo ambalo lilikuwa kwa muda mrefu yani.
Ya kifamili wanaongeleaje kuhusu wasanii?
Nadhani hichi kitu nilikiongea sana. Nadhani kuna baadhi ambao niliwahi kufanya interview nilizungumzia sana, kuna ambao nilikuwa najitahidi hata kutuma message wanakausha, lakini nashukuru Mungu kuona wenyewe peke pia wameamka, unaona. Sababu nimejitahidi kabisa kwa juhudi zangu, nadhani kuna wenye walishuhudia, lakini hivi nashukuru Mungu kuona wote wameamka kwa pamoja na kuchukua hili jukumu yetu kusaidiana.
Wameamka kwa pamoja mkashirikiana na mkafanya vizuri. Ukiangalia tatizo Zimbabwe alikuwa anakumbana nazo bila wasanii hawajasimama na kisasa kitu ambacho kimebadilika kati, yani kifamilia, watu ambao wanamfuatilia Babeli itakuwa ni matatizo gani?
Sasa watu waliokuwa wanamchangia ni watu tofauti kabisa na wasanii.
Ndio.
Hivyo wasanii ndio wamechukua jukumu nao kufanya, yani la kufanya hicho kitu.
Ndio.
Si kitu chenye mimi siwezi nikaongea wingi sababu kitu kiwe kimeshapita kinakuwa kimepita kwangu. Mimi nakuwa napanga siku zote kitu chenye kinakuja.
Ndio.
Unaona, tusirudi nyuma huko sana.
Ndio.
Sababu hichi kitu nadhani familia ikisikia watakipokea vizuri sana, sababu hakuna anayechukia kijambo nzuri.
Ndio.
Sio tena nia na madhumuni kutaka kuona dogo anarudi kuwa fresh.
Ndio.
Maana leo ni yeye, kesho ni wewe au ni mimi. Au hakuna mwenye anajua kesho.
Ndio. Na tetesi zingine wako wanasema kwamba akaunti za benki na Lumicash viko vinasumbuliwa kwa sana, kwa kila mtu anatoza pesa. Hilo jambo mmelichukuliaje? Mko mnalipanga panga aje kwa sababu litoke munjia?
Hilo ni swali nzuri sana. Sababu unajua mimi ndio nilikuwa na mlaza kwa mganga, mimi ndio namkaa naye kila kitu yani.
Ndio.
Sasa nikasema inabidi naweza nikapasuka kichwa. Sababu nikiegamia upande mmoja sijui kwa mganga tu, huku wasanii nani atakimbilia? Upande wa mashona atakimbilia. Kwa hiyo mama akafika na husika. Kwa hiyo ile nimejitahidi yani kifamilia tukajitahidi kumpatia jukumu mtu mwingine.
Ndio.
Unaona mimi sasa nikakusanya nikapeleka kina mimi familia kama sisi nilikuwa nafanya tangu zamani.
Ndio.
Lakini kwa sasa na mimi na focus na hiyo kuhusu swala la Lumicash, unaona kuna kipindi hiyo Lumicash watu wakituma hela zaidi mara tatu inakuwa inasimamishwa kwa hiyo siku kwanza, inabidi mpaka kesho tena. Ndio hilo ndio changamoto kubwa yenye tuko tunapata kwanza kwa sasa. Na huko kusema unasema eti wengine wako wanachangisha, huko kuchangisha ni aje? Sababu unakutana mtu anafungua group lake. Si kitu tunamuomba ni kwamba kuna taika kuwa mtu mkomite mwa ile group ili aone jinsi watu wanachangia. Unaona ile mwisho wa siku watu akija kutoa hela. Mfano kama alichangia MEF ya aje aleta 500,000. Wale yuko mgroup au yule admin alikuwa yuko mgroup na yuko mkomite sasa ataona.
Ndio.
Ndio kitu tuko tunafanya, lakini hamna group ambalo sisi hatulifahamu. Ila kama alipo unajua hamna admin hata mmoja au mwenye yuko kwenye kamati. Mzee tu fair si huyo jamaa si hela sababu ni ya mgonjwa.
Ndio kabisa.
Yeah.
Ndio. Asante sana kaka.
Asante sana.
Yesa gushika umwenda nabibutsa yuko itariki 22, 21, abaririmbyi bose bagiye hamwe kuri Kozi bafise igiteramo bateguye cyo gufasha Karim Babel ashoboye kwivuza. Ndabamagariye mwese narandi promoter ni hazoba ari nk'umutananirwa, ndi kumwe nabo dusanzwe dukorana n'abandi benshi cyane gose bazoba hari abaririmbyi nka bose baje gushigikira uwo muririmbyi yahoze ari umuririmbyi uno mwanya kubera ko asanzwe agwaye adagifise akabaraga ko kuririmba, ariko Imana ibikoze nawe ntidushobora gusubira kumubona. Rero muze muri benshi, ni ku munsi wa gatandatu muze kumushigikira, muze gushigikira abaririmbyi bacu kugira ibintu bizoze bigenda neza.
Platform Show. Platform Show.